Na watazamaji, jioni ya leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kuhusiana na kile ambacho Rais William Samoei Ruto amewaandalia Wakenya, kwa sababu jioni ya leo watazamaji wangu, kuanzia mwendo wa saa 1 kuna hotuba ya kitaifa ambayo William Samoei Ruto atakuwa anaitoa kwa wananchi. Ni yepi ambayo anataka kuyabadilisha ndani ya serikali yake? Ni maendeleo ya aina gani ambayo William Samoei Ruto anataka kuyafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Kabla sijafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, kwanza kabisa huku tukitarajia hotuba ya Rais William Samoei Ruto ambayo atakuwa anaifanya kuanzia mwendo wa saa 1 jioni ya leo, kuna ripoti ambazo tunaendelea kuzipata kuhusiana na mawaziri wa William Samoei Ruto. Kwa kweli watazamaji wangu, ni kipindi kigumu kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba hata wale mawaziri ambao walifanya kazi na yeye wameanza kujiondoa kwa UDA. Kama walikuwa ni wanachama wa UDA, wanaondoka na wanajiunga either na the United Opposition ama wanajiunga na Linda Mwananchi. Ni habari mbaya watazamaji wangu kwa William Samoei Ruto siku ya leo, kwa sababu former governor wa Kilifi Mheshimiwa Aisha Jumwa siku ya leo ametangaza msimamo wake na kusema ya kwamba yeye amejiondoa kusupport UDA, amejiondoa kwenye upande wa UDA, na kwa hivyo kuanzia sasa hivi kuendelea mbele hatokuwa mwanachama wa UDA na hatokuwa anaendelea kumsupport William Samoei Ruto, kwa sababu wanataka viongozi ambao watakuja kuwafanyia kazi, viongozi ambao watakuja kuleta maendeleo, sio viongozi wa fake promises, sio viongozi wa ahadi bila kufanya chochote pale ground. Na pia watazamaji wangu, kabla sija kuwekea hii video, kuna ujumbe mwingine ambao tunaupata kutoka kwa former CS wa Finance Njuguna Ndung'u ambaye ndio aliweza kuondolewa ndiposa CS John Mbadi aka take over. Kulingana na ripoti ambayo tunaipata kwa Njuguna Ndung'u, anasema ya kwamba hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa sababu yeye anataka kuwa overall, anataka ku overrun the other ministries, anataka kukua kila mahali, anataka kuwa kwa Ministry of Defense, anataka kuwa kwa Ministry of Interior, anataka kuwa kwa Ministry of Labor, anataka kuwa kwa Ministry of Public Service, anataka kuwa kwa tourism, anataka kuwa kwa health, anataka kuwa kwa education, anataka kuwa kwa finance. So inakuwa ni vigumu kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na Njuguna Ndung'u anasema ya kwamba yeye alikataa kufanya baadhi ya deals pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo ndio manake aliweza kuondolewa. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Aisha Jumwa baada ya kujiondoa rasmi kutoka kwenye upande wa UDA na kujiunga na timu zingine kama vile Linda Mwananchi pamoja na the United Opposition. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concerns. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us That when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its
You're right, that capacity is there to do the right things, but it is covered by the institutional failure problem if somebody wants to overrun the institution. Right now, I don't mind even if I'm quoted, right now, the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear. But I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime, by the way. There are people who are my friends. They were caught up in some of those things, including in the central bank. And even by the time they died, they were still being followed by those things. The cases were not concluded because it becomes a major punishment. Now, it's only capacity at the individual level and institutional level that can give you that courage to say no, because you know it will follow you. Regimes change and rules of the game change. And that is one of the biggest lessons. Actually, there are some people who actually argue that I would not have succeeded with M-Pesa, for example, if it was a different regime. And I've seen it. There is a minister of finance who even almost stopped M-Pesa. It's only that I reminded him that the central bank is independent and you cannot direct the governor of the central bank. But even having said that, because the big banks were fighting, I had to go down and do what he wanted.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kwa kweli wakati umefika na UDA sasa hivi ndio inakumbana na masaibu kweli. Sio kiongozi mmoja, sio wawili. Sasa hivi zaidi ya viongozi 50 wamejiondoa kusupport William Samoei Ruto na wakajiunga na either timu ya Linda Mwananchi ama timu ya Wamunyoro, chama cha DCP. Kwa kweli hii UDA, watazamaji wangu, imepoteza umuhimu pale ground. UDA haiwezi ikaminika. Muda umeyoyoma na sasa hivi hauwezi ukaniambia kwamba dakika za mwisho ndio William Samoei Ruto ataanza kuzitekeleza zile ajenda zake, ndio ataanza kutimiza zile ahadi. Miaka 4 imepita, wananchi wamesubiri, hawajaona chochote. Sasa huu mwaka mmoja ambao ni wa kampeni kweli, unaona William Samoei Ruto ataweza kukamilisha hayo mambo yote ndiposa wananchi waweze kumwamini. Lakini kikubwa cha siku ya leo, watazamaji wangu, ni kuhusiana na yale ambayo tunatarajia kutoka kwa William Samoei Ruto. Kwa maoni yako mtazamaji, unaona ni kipi ambacho William Samoei Ruto huenda atakuwa anakitangaza siku ya leo, kando na mambo ya kupanga wananchi ya maendeleo, serikali imetenga hii, serikali itafanya hii? Unaona ni mageuzi magani makubwa ambayo tunatarajia? Ukiangalia sasa hivi kuna former Prime Minister, former Vice President Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye inaonekana ni kama ameanza kurushiwa mbegu kidogo akaribia kwenye upande wa serikali. Pia vile vile kuhusiana na ripoti ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusiana na cabinet reshuffle. Unaona ni mambo ambayo tutakuwa tunatarajia ama William Samoei Ruto atakuwa tu anaguzia mambo ya kitaifa ya maendeleo tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kukufahamisha kuhusiana na hii hotuba ambayo tunaendelea kuisubiria kwa hamu na gamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.